Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize Injili inayotoka katika mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi 51. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu, na walipokwisha kutimiza ile siku, wakati wa kurudi wao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu, wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Nao walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, Injili hii ambayo tumeisikia hivi punde, kitazama katika mtazamo wa kibinadamu, tunaweza kuona kwamba Yesu alikosa heshima kwa wazazi wake katika mtazamo wa kibinadamu. Lakini tukitafakari katika mtazamo wa kimungu, tutaona kuna fundisho kubwa katika Injili hii. Yesu hakupotea kwa bahati mbaya. Hekima ya Mungu ilianza kuonekana katika Yesu Kristo akiwa na umri mdogo sana. Nasikia akiwa na miaka 12 amekwenda na wazazi wake Yerusalemu. Wazazi wake wanaondoka wakizania wako pamoja naye katika msafara, lakini kumbe Yesu alibaki hekaluni akisikiliza yale yaliyokuwa yanasemwa na walimu wa mafundisho, lakini alikuwa akiwauliza maswali ambayo ni mazito, hata wao wenyewe wakastaajabu. Wazazi wake walimtafuta kwa muda wa siku 3 bila mafanikio. Waliporudi Yerusalemu walimkuta ameketi hekaluni, yeye akiwa ni mdogo kuliko wote pale hekaluni, lakini anauliza maswali mazito kuliko watu wote. Watu wote wakastaajabia maswali aliyokuwa akiyauliza. Lakini mama yake anamwambia Yesu, "Huoni kwamba mimi na baba yako tumekutafuta siku zote hizi?" Mama yake anauliza swali hilo kwa upole, Mama Bikira Maria, lakini hakujua Yesu atampa jibu gani. Yesu anatoa jibu ambalo ukilitazama katika mtazamo wa kibinadamu unaweza kusema amekosa heshima kwa wazazi wake. Kwa nini mnanitafuta mimi? Hamfahamu ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Mama Bikira Maria hakujibu chochote. Aliyaweka yale maneno ya Yesu moyoni, na Yesu akaondoka akarudi nao, akiendelea kuwatii wazazi wake, akiendelea kukua katika kimo na hekima. Ndugu zangu, hapa kuna mafundisho makubwa sana. Yesu anajidhihirisha Ni mtu wa pekee na tofauti tangia akiwa na umri mdogo, na hekima yake inaanza kuonekana katika umri huo mdogo. Na Mama Bikira Maria ambaye ni kielelezo cha wazazi wengi, anajitahidi kuendelea kumvumilia Yesu kama mwanaye, lakini akiona ile hekima yake ya hali ya juu, anaendelea kuyatunza hayo ndani ya moyo wake. Ndugu zangu, yale ambayo Yesu anatuambia nasi tunaalikwa tuyatunze ndani ya mioyo yetu kama Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria angeanza kufoka na kumgombeza mtoto Yesu kwa maneno yake aliyomjibu, huenda leo hii tusingepata yale yote ambayo Mungu aliyafunua kupitia mwanaye. Lakini kutokana na unyenyekevu wake mkubwa na kuyatunza yale yote Yesu aliyokuwa akiyatenda ndani ya moyo wake, yamekuja kuwa msaada mkubwa kwetu sisi. Ndugu zangu, tuige mfano wa Mama Bikira Maria ambaye alikuwa mnyenyekevu kwa mwanaye hata katika umri wake mdogo, kutokana na hekima aliyoiona kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi tujishushe na kuwa wanyenyekevu, tuyapokee yale yote Yesu anayotuambia ili yatusaidie katika maisha yetu ya kiroho hapa duniani na hatimaye tuweze kuishi kwa milele yote naye huko mbinguni. Tumwombe Mama Bikira Maria atuombee kwa Mungu tujalie fadhila ya unyenyekevu na uvumilivu, na waombee wazazi wote waendelee kuwa pole na wanyenyekevu na wavumilivu kwa watoto wao, wakiendelea kujifunza yale watoto wao wanaoyatenda kwa upole, lakini watambue hekima ya Mungu iliyomo katika watoto. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie tuweze kuwa na hekima ya kimungu kama yeye alivyokuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Pende kuwatakia siku njema na Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, ni padri wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria lililoko Dodoma, lakini pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma Swaswa, lakini pia ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Takie siku njema na Mungu awabariki sana.